Mambo Tanzania. Bueno, la verdad que ha sido un partido un poco raro. Nosotros es el último partido antes de irnos de vacaciones y bueno, hemos venido a competir y jugar contra ellos y bueno, al final ha sido un poquito complicado, pero es un partido difícil porque nosotros, por un lado, la cabeza estamos pensando en las vacaciones y nada, pero bueno, al final yo creo que hoy cualquier equipo te puede competir y te puede ganar. Y al final hemos ganado y nada, ¿no? Y contento por la victoria.
It was a very strange game, especially at the moment the heads is on holidays, so they're planning to look into that. However, any team these days can give you a good competition. So it was good to see the competition, and any team can give you a hard time these days. But we move on.
Bueno, es importante para mí jugar siempre al fútbol, sea en Tanzania, en España o en Dubái, ¿no? Nosotros siempre tenemos que jugar fútbol, sea donde sea. Hoy nos ha tocado jugar en Tanzania y feliz y contento por conocer Tanzania y por jugar aquí en Tanzania, ¿no? Ante tanto público.
It is very important to play football, whether it's going to be in Tanzania, Dubai, Spain, wherever it is. It is the same importance they give. So they're very happy to be playing here, and that's what it is.
Bueno, la verdad que ha hecho un equipo, es un partido, perdona, muy, muy completo. Y bueno, yo creo que el fútbol, como he dicho antes, cualquier equipo te puede complicar. El fútbol son 11 contra 11 y ellos están a punto de ganar el partido, ¿no? La verdad que felicitaciones por el partido que han hecho.
It was a very good team and a very competitive game, so they enjoyed it very much. Today as well is 11 versus 11, and any team can compete. As he said before earlier on, it can give you a really hard competition. So well done to Simba. They performed really well today.
Okay.
Mchezo pekee Harun, ilikuwaje? Kwa sababu mliongoza kwa muda mrefu sana na hata mashabiki wenu walikuwa wanaamini kwamba leo Simba wanaandika historia, lakini bahati mbaya dakika za mwisho tukashindwa kuzuia hadi kupoteza mchezo. Na Dida, imekuwaje? Ulikuwa unatetemeka kucheza na Sevilla au?
Kwanza nashukuru Mungu kwa sababu kiukweli ni mechi ilikuwa ni mechi nzuri na ni mechi ya kujipima, mechi ya kiwango kikubwa. Kuongoza kwa muda mrefu, unajua mpira watu watambue kwamba ni dakika 90. Alafu tulikuwa tunacheza na timu ambaye kiukweli ni timu kubwa, ni timu ambaye ni wachezaji wote ni experience. Mimi naweza kusema kwamba labda mabadiliko ambayo tumeenda tunafanya ndo ameweza kutukosti kidogo, lakini of course tulitakiwa kucheza wachezaji wote kwa sababu kikosi chetu tunajua ni kikosi kipana na tuna wachezaji wengi, so kila mtu alitakiwa kucheza ili kupata angalau huu mchezo kwa wote. So wameweza kutumia huyo experience yao, na mimi naamini wao wenyewe wanajua mchezo ulikuwa ni mzuri. Mimi naweza kusema hivyo.
Tu kwamba kuruhusu goli sio kwamba ni kutetemeka, bali ni moja ya mchezo kwamba opponent akipata nafasi wanaweza kuzitumia. Kwa wamepata nafasi, wameweza kuzitumia. Hata sisi pia tumezipata nafasi, tumeweza kuzitumia, tumeweza kupata magoli. Sio kwamba na wao vile vile wanatetemeka, hapana. Ni mambo tu ya mpira, unapoweza kupata nafasi, mwenzako anapoweza kuzitumia, basi anazitumia. Kwa hiyo mwisho wa mchezo tumeweza kutoka kwa magoli ambayo tumeweza kuzidiwa magoli 5-4, ndio moja ya mpira. Tumeweza kujifunza mengi sana kwa sababu wenzetu ni timu kubwa sana. Kwa hiyo tuna respect sana na pia tunapongeza sana SportPesa kwa kuweza kutupa nafasi hii kucheza na wenzetu. Tumejifunza mengi sana na tumeweka historia katika maisha yetu kwamba itabaki kuwa historia. Kwa hiyo tumejifunza mengi sana kwa SportPesa, ametuletea nafasi hii na chama cha mpira pia kwamba timu ya Simba imeweza kuweka historia kucheza na timu kubwa kama Sevilla. Kwa hiyo tumejivunia na sisi pia kujifunza mambo mengi.
Sema tumejifunza mengi, nikianza kuiongea hapa labda yanaweza hata tusiamalize.
So kikubwa sisi kama wachezaji tumejifunza mengi. Mimi naamini hata mimi ninavyopiga mpira au wenzetu wanavyopiga mpira ni tofauti. Hiyo nayo ni kujifunza. So kikubwa tu kama wachezaji tumejifunza mengi, na najua mpira mimi sipendi kuongea kwa maneno. Unavyojifunza kitu unakipeleka uwanjani. So tuna mechi ambazo zinakuja na bado sisi ni wachezaji, labda utayaona tuliojifunza.
Ila sio sana kwa sababu sisi wote ni binadamu. Lakini wenzetu wapo juu kimpira, unawaona kabisa kwamba wametanguliwa magoli matatu, lakini wanavyocheza kwamba hawana haraka, wapo kwenye utulivu wa hali ya juu kuonyesha kwamba wao ni wazoefu kiasi gani au ligi yao ipo ukubwa kiasi gani. Kwa hiyo unauona utofauti wao jinsi wanavyoweza kucheza kwamba hawana pressure, ni watu ambao wametulia, ni watu ambao ukiwaona hata kama mtu akikosea mwenzao, yani ni kitu ambacho unaona kabisa kama wanaonyesha movement fulani ambayo hakuna utofauti. Kwa hiyo mtu anapokosea mwenzake anamkavia. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinaonyesha kwamba tunajifunza vitu vingi sana. Kwa hiyo ni vitu kama hivyo ambavyo tumejifunza ni vingi, na tunamshukuru Mungu tumeweza kupata opportunity hii. Kwa hiyo ni jambo la faraja sana kwetu sisi.